Kwa majina naitwa Sospeter Wilbrod Kansapa, mchambuzi wa siasa na masuala ya kidiplomasia. Kwa leo tutaangalia baadhi ya mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa letu. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumwombea dua njema. Kumekuwa na taarifa ambazo zinatoka ndani ya mitandao ya kijamii ambazo hazina nia njema juu ya kiongozi wetu huyu mkubwa wa taifa. Lakini tumpe moyo na matumaini kwamba Watanzania tuko naye pamoja na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuisimamia serikali na kuendelea kupigania maslahi mapana ya taifa letu kwa uzalendo mkuu aliouonesha katika taifa hili. Na pia niendelee kumpa pongezi kwa jitihada anazofanya kwa kuteua viongozi ambao wanaaminika na viongozi ambao wamekula amini ya kulitumikia taifa hili kwa uzalendo na kwa weledi uliotukuka. Sambamba na hayo, pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi vijana, kwa kuendelea kuwateua vijana na kuwapa nyadhifa mbalimbali, na pia kwa kuwa vijana wameonesha nia ya dhati ya kuonyesha kutumikia taifa hili kwa uzalendo mkuu. Niwapongeze vijana walioteuliwa, ndugu Hashim Abdallah Komba ambaye alikuwa ni dasi Iringa, sasa amekuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Mungu aendelee kukupigania na usituangushe vijana wenzio. Endelea kupigana, jitume kwa weledi, kwa uzalendo na kwa kuweza kuonyesha ubunifu mkuu ambao Mungu amekujalia katika kipawa chako cha elimu na kipaji uweze kuwatumikia Watanzania. Wananachingwea niwapongeze, mmepata jembe hilo linakuja kuwatumikia kweli kweli. Pia nimpongeze ndugu Hassan kwa kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Nachingwea. Kwa hiyo hawa ni vijana ambao tayari Mheshimiwa Rais amewaamini na wamesha kupewa nyadhifa hapo awali, wamezitendea haki. Lakini kuna jambo jingine ambalo kwa kweli naona halitakaa sawa katika taifa hili, pale ambapo unakuta viongozi ambao tumewachagua kwa kura zetu ili waweze kutusemea matatizo na changamoto zetu, lakini viongozi hao wanatumia nguvu ya ziada ya kuweza kushawishi na kufunika mabonde mabonde, jamii inaonekana haina matatizo. Katika ziara zote alizotembelea Mheshimiwa Rais hivi karibuni, nipongeze ziara ya mkoa wa watu wa Kusini, hasa Nachingwea. Wananchi waliamua kupaza sauti kusema yale ambayo yanawaumiza. Wananchi wamezungumza yale ya moyoni, na hii inatokana na kwamba watendaji ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kuna baadhi ya mambo watumishi wa umma lazima mkae muyatambue. Taaluma zenu na vyeo vikapate kuheshimiana na kuenda sambamba. Unaweza kute mkuu wa wilaya ambaye ni bosi wa mkurugenzi hana elimu kubwa kama alivyo mkurugenzi, lakini mkurugenzi kwa kutambua na elimu kubwa akaonyesha dharau ya kutokuonyesha ushirikiano kwa bosi wake, na mwisho wa siku mnajikuta mnavutana, mnasigana. Kusigana kwenu kule kunavyochukua muda mrefu ndio kukwamisha maendeleo kwa wananchi. Maana yake hamtumii muda wenu kutatua kero za wananchi, mnatumia muda wenu kusigana, kuvutana, kutengenezeana majungu na kutengenezeana fitna. Kwa utawala huu hivyo havikubaliki. Jambo jingine, watumishi wa umma mmeteuliwa, nendeni field, msiishie maofisini. Watu wengi wamekuwa wakiishia maofisini, wamekuwa ni mabosi madokumenti. Yaani bosi anayeshughulikia mafaili tu, haendi field kuangalia ukweli uko wapi. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu nani, dasi, RC, toka ofisini nenda kasikilize changamoto za wananchi. Kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, mtagundua mengi ambayo wananchi wanahitaji mwafanyie. Pia kuna ziara Mheshimiwa Rais amefanya ya nyanda za juu kusini, mkoa wa Rukwa, Katavi. Inasikitisha pale ambapo kiongozi wa jimbo anapewa nafasi ya kuzungumza mbele ya rais, anakosa kuadresi changamoto za wananchi wake. Anashindwa kueleza changamoto zinazopatikana katika jimbo lake. Anaishia kupongeza tu na kusifia.
Mwisho wa siku wananchi wanabaki kunungunika kwamba huyu kiongozi tuliamini angetusemea mambo kadha wa kadha yanayotukera, yanayotusibu katika eneo letu, lakini hakuna anachozungumza. Wananchi wanabaki kuumia. Sasa viongozi, kuna baadhi ya mikoa, naamini mikoa yote ina fursa sawa, lakini kinachokwamisha maendeleo ya mikoa au kanda fulani ni kutokana na nature ya viongozi kutokuwa na muhali na mulali wa kuweza kuwatumikia wananchi, kutokuwa wabunifu, kutokuwa watu wa kumobilize resources, kutumia wataalamu. Sababu inasikitisha, kuna baadhi ya viongozi eti kwa kuwa amekuwa kiongozi anaogopa kushirikiana na watu wenye elimu, wataalamu mbalimbali, akiamini kushirikiana nao huenda wanapigania nafasi yake, watataka kuchukua nafasi yake. Huu ni hali fulani ya kiprimitive. Viongozi kama hawa ambao wanaendekeza uprimitive, kwa kweli hatuwahitaji kwa sasa hivi kwa taifa letu. Viongozi ambao wanatumia rushwa nyingi kununua ushawishi hatuwahitaji kwa sasa katika taifa letu. Tunahitaji viongozi ambao watatumia akili zao kuwa wabunifu. Tunahitaji viongozi ambao watatumia muda wao mwingi kuwatumikia wananchi. Tunahitaji viongozi ambao watatumia muda mwingi kusikiliza kero za wananchi. Tunahitaji viongozi ambao watakuwa na ushawishi wa uwekezaji katika maeneo mbalimbali mikoa yetu. Cha ajabu, Mwenyezi Mungu ametujalia kila kitu katika mikoa yetu. Ukienda mkoa wa Rukwa una kila kitu ambacho mataifa mengi yanahitaji. Ukienda mkoa wa Mwanza, ukienda kusini kote, Morogoro. Lakini cha ajabu ni kwamba viongozi wamekuwa watu wa kutumia rushwa kushawishi kukubalika, badala ya kwenda kuonyesha, kuaddress matatizo na kuleta solution kwa yale matatizo. Wananchi wapo wanahitaji kiongozi awaongoze namna gani ya kuweza kuleta maendeleo yao binafsi na maendeleo ya jamii zao zote kwa ujumla. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania, natoa rai kwa Watanzania wote wenye nia njema na taifa hili, wenye nia njema na rais wetu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais asitetereke, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kutekeleza yale aliyokwisha kuanza kuyafanyia kazi. Naamini wasaidizi wake wako makini na kila ambaye anateuliwa tunaamini macho ya taifa hili yamefanyia kazi kumchambua kweli kweli na kuhakikisha kwamba ni jembe haendi kutuangusha.